اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. این عید بزرگ رو به همه مسلمان‌های جهان تبریک میگم.
Bismillahirrahmanirrahim. Anasema Idi kubwa hii ambayo tulionayo sasa hivi, anatoa mkono wa pongezi kwa Waislamu wote.
در این فرصت کوتاه به برخی از ویژگی‌های منحصر به فرد پیامبر عزیز اسلام اشاره می‌کنم.
Anasema katika huu muda mfupi atataka kuzungumzia mambo muhimu ambayo yanahusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
نام پیامبر اسلام هم در کتاب تورات و هم در کتاب انجیل ذکر شده. مکتوبا فی التورات و الانجیل، سوره اعراف.
Anasema kwamba jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam limetajwa katika vitabu vitukufu, katika kitabu cha Taurat na katika kitabu cha Injili.
دومین ویژگی، پیامبر اسلام آخرین پیامبر الهی هستند. خاتم النبیین، سوره احزاب.
Jambo lingine la pili kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa mwisho.
ویژگی سوم، اطاعت از رسول خدا اطاعت از خداوند است. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول.
Anasema jambo la tatu linahusiana na mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa atiu Rasul, kwamba kumtii Mwenyezi Mungu ni taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mungu ndiye ameamrisha kwamba tumtii mtume. Kwa hiyo kumtii mtume ni kumtii Mwenyezi Mungu.
چهارمین ویژگی منحصر به فرد، خنثی شدن توطئه‌های دشمن علیه پیامبر اسلام. یریدون ان یطفئوا نور الله، سوره توبه.
Anasema katika jambo lingine la nne ambalo linamuhusiana Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, yani watu walikuwa wameamua kuweza kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiye hii nuru ya Mwenyezi Mungu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
پنجم، رفعت نام پیامبر از صدر اسلام تا کنون. و رفعنا لک ذکرک، سوره شرح.
Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل علی محمد.
منتظر باشم به اذان.
تموم بشه؟ پس همینی بگین من تموم کنم دیگه. همین آخری رو بگین دیگه من بشینم.
بس
آره بس،
چرا؟
چون تا باز نماز وایسیم طول می‌کشه تا اذان.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
پس اذان تمام میشه، بعد چند دقیقه صحبت می‌کنیم تمام میشه. اشکال نداره.
ببخشید پشتم به شماست، ببخشید. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان محمدا رسول الله، اشهد ان علی ولی الله، اشهد ان علی حجت الله. علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی خیر العمل، حی علی خیر العمل. الله اکبر، الله اکبر، لا اله الا الله، لا اله الا الله.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل علی محمد و آل محمد.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali baiti Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
پنجمین ویژگی رفعت نام پیامبر عزیز اسلام از صدر اسلام تا کنون. و رفعنا لک ذکرک، سوره شرح.
Anasema sifa ya tano au jambo la tano linahusiana na mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja katika Qur'ani kwamba jina lake litaendelea kutajwa, na tunashuhudia toka mtume alipoondoka mpaka leo jina lake linaendelea nini? Kutajwa.
مورد بعدی کوثر، هدیه خداوند به پیامبر اسلام. انا اعطیناک الکوثر.
Vile vile Mwenyezi Mungu amemwahidi kwa kumpa Kauthar pale aliposema inna a'tainaka al-kauthar. Ukirudi katika hii sura utaona maana ya Kauthar ni nini.
نزدیکترین شخصیت در عالم به خالق متعال است. دنا فتدلی.
Anasema katika anazo sifa ambayo iko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu.
فقط دین اوست که در عالم فراگیر می شود.
Dini yake peke yake katika dini zote zilizopita ni dini ambayo ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
معراج به عالم بالا، اسری بعبده.
Pale alipomwambia katika aya ya sura Isra, Mwenyezi Mungu pale alipomuinua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa kumpeleka kumpandisha Mi'raj.
خدا و ملائکه به او صلوات میفرستند. ان الله و ملائکته یصلون علی النبی.
Katika sifa nyingine ambayo mtume au jambo lingine ambalo mtume analo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika anasema hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika yake humswalia mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
به امید وحدت بیش از پیش همه مسلمانان جهان. صلوات بر محمد و آل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema anaombea baraka na mafanikio kwa mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi Waislamu wote. Salawat.
ممنونم.